And gentlemen,
Welcome to the Take On Podcast.
Sisemi.
Kama deni yako sikatai na niko Mombasa. Deni yako niko
Ananionyesha kwa simu yake ameka profile ya dem fulani.
Nataka tu mureflect kwa hiyo. Wewe niambie, wewe enda ufikirie kama ingekuwa wewe ungefanya nini?
Hatuwezi endea mna. Ishafanyika.
Mimi ni tasa and sidhani. Yeah, but I
Wengine tulisoma shule.
Watu wabaya wanaishingi sana.
Watu juu hata Mungu hawataki wanaenda.
Ladies and gentlemen, welcome to another sizzling, appetizing, okay, whatever, all those words you want to use for the Take On Podcast. Leo tuko episode
50.
Chini, rada.
Anza, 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 start.
Nimesha, no, we are not starting again.
Restart basi.
Leo tuko episode
Restart.
50.
So, yes, today tuko episode 50 of the Take On Podcast. We are very happy to be here with you guys, and we are also very happy to be here sisi wenyewe. So we'll start by introducing ourselves and then we get into the show. Leo tuko psych mbaya, tuko fiti mbaya. So I think I'll start on my
Extreme.
Hey.
Extreme right.
Extreme.
Wait.
Right.
Kina ladies first.
Mnaogopa
Ah, sawa, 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 sawa.
Sawa basi.
Unanikasirisha.
Yes.
Uko down.
Though tuna break protocol, but bonjour. My name is Rodney.
Nasema
Sawa, sawa, sawa. Sawa. Anyway, good afternoon. My name is Rodney. Okay, depending on whichever time you'll be watching. So good afternoon, good morning, good evening. Yes, my name is Rodney. Welcome to the Take On Podcast.
Thank you.
Think hata mimi nitaanza kuongea English.
No, that is to show that tunaonekana places nyingi in different time zones, so that's very important for people who are seeing us maybe at night, during the day. Yeah, so ni sawa. Yeah, karibu sana podcast.
Skip, skip for now.
Kijana ni wewe.
Ni wewe. Tunakungojea utengeneze.
Ni wewe bwana. Jitambulishe.
Yeah. Yeah, what's up my people? This is Muna Muna, a man with one two name. Eh? Yeah, na I'm so happy for kwanza leo tuko episode 50. Hey. But kasi sasa tungekuwa so, but it's okay.
Lazima utaje hiyo.
Yeah, so guys, thanks sana kwa wale watu wote wametusupport na leo naye sijui niwaambie nini. Wewe tulia tu hapo jibambe.
Yeah. Thank you. Fiti.
Yeah. I'm Arjun Michael. Yeah. Hivyo tu.
Oh, hivyo, oh, hivyo tu. Na mimi naitwa Emmanuel. Good morning, good evening, good afternoon. My name is Emmanuel, one and only Emmanuel. And we are on episode 50, so we are happy. Na it's such a huge milestone for us. Na asanteni sana kwa wenye wametusupport na wenye wamekuwa na sisi since day one mpaka saa hii. Mungu awabariki and let's get started.
Yes.
Usiongee. Ama unataka kuongea?
Una uko na mdomo.
Okay, yako ni mapua.
Hi guys, Monica, Miss Mwangangi, episode 50. It has been amazing, and yeah, welcome.
Okay, thank you.
Yes, jambo.
Jambo, jambo.
Miki. Vile tu umesikia tuko episode 50. Si lazima nirudie. Si umesikia ni 50.
Yes. Sawa, guten Morgen, guten Nacht, guten Abend.
Mnatupea pressure.
No, si nimesikia hadi
Cheki, hadi ya
Naenda kulipia Duolingo leo.
Pressure.
Naenda kulipia Duolingo.
Hata mimi nita-download hiyo Nita-download hiyo hapa hata mimi nijue language.
Ni sawa tunaonekana.
Tunaenda kulipa.
Oh, snap.
Oi.
Wow. Wow.
Yeah, so
Ama nitumie sign language.
Huko shuleni wako wanafunza
By the way,
Tulifunzwa sign language.
Tungefanya. Ama ufanye.
Afanye.
Na sasa stima ikipotea. Exactly. Ata communicate. Na sisi sasa ndio hatutasikia. Wote.
Yeah, so anyway, karibuni sana. My name is Victorn, that is Victorn, and I am very happy to be here today. I can't wait to get rolling. So anyway, sasa ni wewe.
Tumekufikia. Kwanza tutakufikia.
Kwanza utafikiwa.
Hi everyone, my name is Gaki Mureithi.
Hi.
I'm happy to be part of episode 50.
Yeah.
Yeah.
Okay, nice. Sawa na hii na kuna watu wako soft spoken bwana.
Nasema-
Wengine wanaguruma tu kama. Haya, fiti. So anyway, leo Eh?
Lakini hakuna kitumbaa msichana agurume. Kuna kitumbaa kama msichana kigurume.
Unajua kuna wasichana wana gurumu, wana watch na wana.
Vibaya sana.
Lakini sasa si bado iko sawa, si walipewa hiyo sauti.
Lakini wengine hapana.
Si kupenda kwa. Ujui kuna maboi waongea kama dem wewe.
Au upate msichana mrembo na anaguruma.
Kuna maboy wanaongea kama demu.
Kuna maboi waongea kama dem.
Haya, sawa sawa guys. We wanawasikia.
Haya, sawa sawa basi. Tuendelee. You get?
Wanawasikia. Yeah, so anyway guys, leo hatuna much. We are not really getting into any topic in particular. We're just asking questions to get to know each other and get to know a bit about the show and hivyo tu, just as a celebration of at 50 at Chwani. Yeah. So tutaziuliza tu hapa one on one hapa hivi and then tutaona. So any random order, mwenye tu atarukia atarukia. Oh, unataka tuanzie hapo? Haya, wacha tuanzie hapo.
Tunaweza anza hapa.
Sasa hapo amesema ni sawa. Haya, so question one, tunaanza lightly and then tutaenda zile mzito mzito. So what's your favorite thing about?
Na hakuna kuoneana.
Hakuna, si tuna venye tu.
Kwani unaona ni kama ataonewa?
Hata muone.
Monica.
Oh, by the way, na nilikuwa nisahau kumention. Hizi swali tumetengenezewa courtesy of Mika Mika, who is not here, but atakuja, ametushikilia huko kwingine. Kwa upande mwingine wa studio na akina Saimo na cameraman na nani. Saimo unajua anatajangwa sana kwa hii nini na nyie watu mnamuoneanga, sio poa.
Hatumuoneangi, si ako na macho zake.
Haya, haina shida, sawa. So question one, what's your favorite thing about the Take On podcast?
I think it's how warm it is. I joined two episodes, episode 48, and I don't feel like I don't belong.
Yeah.
I still feel warm. I feel like I can talk to people. The vibe is, your vibe yenye mnaona mkiwatch on the other side of the screen, it's still alive like here.
Ah.
So yeah, that's my favorite thing.
So you're like 2 years old.
Two
So you joined 48.
2
episodes old.
Si ndio hiyo 2 years?
episodes old.
2 episode man.
2 episodes.
Victor.
Oh, sasa
Oh,
anyway, sawa.
Feelings, ndio.
yeah.
So hiyo ni the feeling. Aya, sawa.
Yeah.
Mimi naipendea nini? Mi naipendea diversity ya akili. Hapa kuna watu wako na akili nyingi
Na wengine kidogo.
na kuna wengine. Mi nimesema tu na kuna wengine.
Wewe.
So naipendea hiyo. Ukifikiria uko hapa, kuna mtu ako hapa, ukifikiria uko hapa kuna mtu. So hiyo mi naipendea the gelling. Tucha tuseme the gelling.
Gelling. Kuna watu wajaelewa gelling.
Aya, dictionary iko hapo chini. Msema sign language. Atawapiga hapo down. Niki. Okay, bro.
Nakuanga na upuzi sana.
Wewe ndio ongea.
Hakuna kitu unapendea Take On na ndio tuko chwani.
Ni vitu mingi
Moja tu, moja tu, moja tu.
wase wengi hulearn na hii podcast yetu sana sana, juu si ati tunakuwaga na topic moja kila siku, so kulearn hiyo kubond vibe, kitu ya muhimu.
Ah. Sawa, vibe.
Yeah.
Haya, sawa.
Vibe.
Tunaenda tu. Haya, vibe.
Such an amazing team to work with. Very easy people. Apart from someone.
Be honest. Be honest.
Hiyo swali ya someone inakuja.
Nimesema hakuna kuoneana.
Hiyo swali ya someone inakuja.
Inakuja.
Be honest, be true, be truthful,
Inakuja, usijali.
Yeah, usinini.
usiweke mtu.
Trying to breathe in.
Haya.
Ananikasirishanga.
Unadhani unanifurahisha.
Yeah, it's an amazing team to work with.
Usiogope.
Mm.
I've done more than 15, 20 podcasts with them.
Sure.
And
Hujadanganya.
everyone is just nice and easy. So I found a family here.
Mm.
Sawa, nice and easy family, that's good. Ehe.
Mi kenye napenda hii podcast ni venye niliingia na venye mali niko sahi, mali nilikuwa nikiingia hii podcast. I think niliingia ikiwa episode huko tu mwanzo mwanzo, I think huko episode 5, 6, 10 huko somewhere, and nikiangalia mali nilikuwa hiyo point na mali niko sahi, naweza sema nimechange positively. I've learned a lot, and kenye napenda hii podcast ni inakwanga learning process. Every episode you learn something new. Kuna kitu unaweza kuwa ujui na unajulia kwa hiyo podcast, so inakwanga amazing. And also venye Miki amesema, inakwanga vibe kukua hapa, so na ukitoka hapo unatokanga tu with ukiwa na furaha, energy, hautakangi kutoka, mtakangi kumaliza, but time inasemanga tu, malizeni. So inakwanga fiti. I love this podcast, yeah.
Fiti fiti.
Yeah. For me, for real, since day one, nikikujanga time ya Valentine. Yeah, that was my first.
Uliingia huku Valentine.
Ulitafuta tu day ya kukama uko tu Valentine ndo.
That was my first. That was my first.
That was my first time and I was welcomed. Na hata vile sasa nilikuja to this family now, I felt good cause at least yani kuna ile tu love yenye first time niliingianga tu sasa kwa podcast hii. Muna Manu iko sawa? Iko sawa?
Sema wache kucheza mic.
So,
Oh, nisicheze nayo. Oh, sawa sawa.
Ni kubambika juu tuko chuoni.
So,
Zote.
Unajua si mchezo kufika hapo.
Si rahisi.
So mi yenyewe nilibambika tu sana. Kina Pato, Saimo, kuna wengine hata hayuko, Aleki.
Aleki, yeah.
Yeah, hiyo Mbogi mazee ilinikaribishanga fiti sana.
Mbogi ni kubwa.
Ah, se bana, walinifanya tu ni feel niko home. And from there I was a guest, but nilisema I don't want to be a guest again. I just want to join that family because enyewe hiyo vibe nimepata hapo imeni nice tu sana, so I have to be there.
Nice.
And that was my ilinibamba tu. That is what I can say.
Amazing.
Fiti, fiti. Sasa.
Turuke Muna kwanza tuende.
Founding hapana, hakuna kuruka mruka wae.
Sema.
Founding father, tuambie.
Mi first of all, unajua bila vibe hakuna kitu tunaweza fanya.
Ukweli.
First of all, hii base inakunga vibe. Si tu kwa sisi hapa nje, but pia wasi wetu wa kamera. Cheki. Ndo maana I think ndo maana una feeling na feeling fit nikitajanga akina Saimo hapo juu inakunga vibe. Si ati tunakunga tu, si ati tukiwa on air tu peke yake. Hadi nyuma. Inakunga fit, vibe inakunga imeweza. Na naisikanga kwanza tukibishana na wasi wengine hapa, lakini kuna wengine wana bo. Sawa. But inakunga
Tutajua.
Tutafika hapo.
Lazima wataje.
Sitaki kuwataja, sitaki kutaja,
Utawataja.
Be honest and be truthful.
Sitaki kutaja.
Kwani ananiogopa?
Sijali guys, hizo swali ziko, mtafikiwa.
Unaniogopa?
Sasa mimi nikuogope.
Tuendelee, tuendelee.
Unaona? But mi vibe inakunga hapa, inakunga imenibamba tangu day one hadi saa hii place yenye tuko ni amazing.
Ah, fiti, thanks. Na actually wewe umekuwa from day one wenye mnaona na mjui.
From day one.
Like day one kabisa.
Yeah.
OG.
OG,
Found the mover.
From day one hadi saa hii.
Yeah. Founder.
So strong.
Founder.
Founder.
Day one ikiwa, by that from day one ikiwa kwa akili.
Ukweli. Yenyewe imetoka far, ni Mungu, ni Mungu tu.
Na feel kulia. Msaidie na
Ni sawa. Mpe, Msaidie na msaidie na.
Sanitizer.
Men cry too pia hiyo ni kitu.
Msaidie na sanitizer.
Msaidie wipes.
Sanitizer.
Wipes.
I think for me, the sense of togetherness that is here, and coming from someone who has worked on either side, I have been behind the scenes, and now here I am. I have enjoyed working on either side, and it's very easy working with this team of people. So, yes.
Okay, we. Kwa mnaongea hivyo sasa tungekuwa question 5. Thank you, thank you.
Lazima tuachane.
Sio kila msee anakongana.
Ah, haina shida. We yenye ulisoma ndio uta apply.
Okay, so the second question is, what's the worst thing, or what's Okay, what's one thing you will change about this podcast?
Something else.
Nina mengi ya kusema. Nina mengi.
It's your time. Yeah, we can start
Sasa unadandia tu. Wacha tudandie tu.
Nina mengi.
Sawa.
Lakini unasema moja tu alafu tunamaliza.
Sawa.
Moja. What's one thing you feel you would change?
Ule mwenye ako na ile uzito haitoi kwanza. Monica.
Mi kwanza.
Haya ndio. Haya tumeanzia hapa. Wewe kwanza.
Hapo mbele ama episode tuseme tu kuanzia 60 God willing. History ya maji tukieka hapa maji.
Jameni. High five please. Maji ya hapana. Watatuua na maji.
Maji ibambi.
Nisaidie na notebook.
Founding
Secretary andike.
Founder unasikia.
Na wasikia.
Tumechoka na maji.
Hata glucose itasaidia.
Tulale.
Sponsor wa maziwa na ma drinks.
By the Mimi na agree na umse. Hata kama ni nini Minute Maid. Hatuwezi kosanga nini tunakutana mara nne kwa mwezi ama
My brother, nisaidie na
Kwa simu.
Si ndio?
This thing.
Hatuwezi weka hapa brand ya mtu.
Uweki brand.
Tutatoa hiyo karatasi.
Unatoa hiyo paper.
Tutatoa hiyo karatasi.
Yeah, wanga inatolewa.
Nimewasikia.
Haya, sawa. So hiyo ni one, umesema kinywaji hapo.
Kinywaji
Haya, sawa, sawa. Haya, nani mwingine?
Ukisema utafanya kitu, please do it.
Endafanya.
Ukisema utafanya kitu, do it.
Hapo nje. So I promise mtu kitu na unajua hizi.
Tafadhali. I mean,
kuna mtu alinipromise viatu.
I feel like no, I feel like we usually hata nje, not only here. Ukiambia mtu utafanya kitu, just do it. Me hate when someone says they'll do something and they don't do it. It pisses me off.
I hate.
I hate it. And the one who does that knows himself. Muna.
Hadi wewe tu wewe mwenyewe unajijua.
Nimefanya?
Birthday yangu iliisha.
Kitu kingine mtu mwingine anaona anaweza change about the podcast.
Mi maybe naweza mi naweza sema maybe there's room for improvement. Mi na feeling we can improve on some certain things or aspects. Whether ni sisi wenye tuko on set ama wale wenye wako behind the scenes. Juu unapata tumekuwa na challenges pia kwa hii show, hii podcast, and unapata we did a recording ama tulifanya shoot and footage maybe iko corrupted ama ime, you know, things like that.
Sauti haiko vizuri.
Tukue tu real, tukue tu real. So like going forward, I think we can improve on those aspects. Let's say ndo to grow sasa, unajua hivyo ndo sasa tuna grow tukifanya vitu serious. Na venye Monica amesema, unasema kitu, kama unasema kitu Unaitenda.
Unatenda.
Hivyo.
Sema na kutenda. Haya.
So by the way, tunawachiwangwa na watu wengi. Nilienda Kangemi and people, okay, mi na stay Kangemi. So people are telling me, hey, tulikuona sijui kwa podcast gani, sijui nini nini. Nikawaambia, okay, how was it? Wakaniambia ilikuwa fiti, lakini now there was a challenge yenye, guys, msinione vibaya, ni nyinyi ndio naongelea.
Watu wa technical.
Yeah.
Technical.
Usiogope, usiogope.
Yeah, msinichukue vibaya. This was a comment from someone who is always watching this thing. By the way, juu ananiambianga hata vitu zenye hawa wasee walikuwa wanafanya before nikuje. So aliniambia as a podcast hatufai kuwa tume stand mahali pamoja. Like, I don't know kama una get Kamera unajua kamera ikimulika tu hivi, nyinyi wote mnakaa ni kama mko kwa seminar, una get?
Nakuget kamera moja.
Yeah, ni kama mko kwa seminar, mnapiga, mnaongelea some things. So huyo msee alisema, nimewatch podcast mob, na mkianza podcast ni kumaanisha you are getting, you are nini inaitwaje, you are competing. Yeah. Now that competition, ndio mpite that competition, msi focus kwa nini, kwa watu mara moja. Like I can zoom to these guys. Maybe after sometimes I zoom to here. Not get? Like, yeah, you make people wakwe ni kama wanachangamka, isikuwe ni kama wamestay mahali pamoja, like macho tu imeangalia pale.
Nakupata.
So ikae ni kama they are watching the movie.
Ah, nimekucheki, nimekucheki.
Yeah, hivyo ndio huyo msanii aliniambia.
Najua pia Mungu anasikia. Zingine najua ni challenges za ki equipment, lakini Mungu anasikia. Tuko chwani. By the time duly noted.
Tunapiga
It will get better.
Watch this space. Yes.
I think mimi kitu naweza change is, I think we have done this before. I watched a previous episode. I think it was around relationships, and you invited someone who is a bit older than us to talk about the same. So I think most of us took around the same age, so we wouldn't be as exposed in certain areas of life as someone who is older. So I think we can improve by, kama ni Women's Day, we bring a woman who is like older than us so that she can give us more insights about things maybe we don't know about. So I think moving forward, tunaweza invite more specialists in specific topics.
Yeah. Okay, that's
That's amazing.
Mi naweza rusha yangu pia.
Yeah, rusha, rusha.
I feel place yenye tunaweza improve ni tukifika place yenye tunaweza pata one-on-one interaction na whoever is watching us in real time, that would be very good. Unaona comment kayo, I want to see the day yenye tuna interact na msee, like a question can come or a certain comment or nini, Live na tuna reply nayo, like interaction with audience like in real time. That is something I'm like really looking forward to.
Nataka kujibu hiyo.
Yeah.
So that mean show inafaa ikuwe live.
Ndio nasema hiyo, but I know we are getting there.
So Baida.
tutafika.
Tunafika tu hapo.
Tunafika hapo, tunaendelea hapo.
Unajua pia hii ni maombi, ni azimio, Mungu anasikia pia. So ni poa.
But it's possible.
Yeah.
It's very possible.
Kuna mwingine?
Oh,
wengine mko tu sawa, hakuna kitu.
Mbona uko sure hakuna kitu unataka kuleta out?
Okay, so sinaangalia.
Kuna kitu unataka kutoa.
So mi kitu ya kwanza ni time. Hey.
Time.
As in side ya time. Kuna wenzetu wako sawa.
Lakini
watu wanalala.
Wengine sijui ni walianza from shule. But to improve side ya time.
Sawa.
Time. Kuna mtu alini text. Akaniuliza tunakuja leo saa ngapi? Na nikamwambia, akaniambia sawa. Hiyo time ya kuja tulimungoja.
Haya, tuseme
Na kuna mwingine bado.
Anyone else?
Wacha ni sijatajwa, wacha nirudishe yangu.
Anyone else? Hakuna? Haya, ni sawa. Next one. Oh, saizi imeacha kuwa very serious. So, teke teke, hii ni moja moja tu. So far venye tuko hapa na tumejuana, who is your favorite person on the podcast?
Hey.
Favorite person. Tuanzie wapi?
Tuanze tu kwako. Wewe ni founder.
Tuanze
Founding member.
Hapana.
Pressure. Hakuna mtu ana favorite.
Kwani tunaanza hapa kila
Hata tupendani sisi.
Sawa, tuanze na Miki basi.
Okay, okay, sina favorite mmoja.
Okay.
Okay. Manu is my favorite. Muna.
Achia hapo. Ili imetosha. Sasa ukiongeza kila mtu.
No.
Tushajua sisi si favorite. Tuendelee.
Sawa, mimi
Then Monica ko
Victor. Rhoda.
Rhoda. We vibed very well first day and I loved it. Then sewa camera. Sewa kwanga.
Sasa umetaja kila mtu. What is the sense of favorite?
Ametaja watatu.
I have favorite. Unajua wajaonekana kwa nini?
Okay, sawa.
So hao ndio watu wenye hata unaonanga hata most of the time ukiwa kwa group yao ndo ndataja. Najua ni hao ndo watu wenye maybe hata kama amekasirika hatutarushiana.
Wanaweza vibe. Ndio
Huyu kijana wangu wa suti niliona tunaweza rushiana. So Yeah, serious.
ako serious.
Yeye akiamua kukupatia advice inabidi ukae serious. So Muna na Manu.
Advice nataka kucheka.
Sasa nani
Cheka na advice.
Unafaa ucheke.
So kwa hao wote wenye umetaja Nani ndio favorite wako?
Mmoja favorite.
Like mmoja.
If you're also spoiled for choice, it is okay. Kama umelemewa
Nashindwa kuchoose mmoja kati yao.
Iko sawa pia hivyo. Haya, mwingi hakuna mtu ako na favorite.
I think mi naweza sema favorite wangu, juu najua niliingia hapo kina Muna akiwa na Mike Odipo. Mi naweza sema Mike Odipo because venye kwanza anakuanga na kiburi fulani, kuna ile ya wisdom, I'm the wisest, like tukiwa hapa yeye ndo atasema I am the wisest guy, I am the smartest person here, like hiyo banter, and then najua me and him will go back and forth na so hiyo ndo kenye ninapenda about him. Na kwanza ile okay, tutafika hapo, but Mike Odipo ndo my favorite.
Fiti. Mtu mwingine?
Kwangu, acha niseme. Group comedian.
Ni random tu.
Group comedian Sami. Kwangu Sami.
Oh, okay.
Oh yeah.
For those who don't know, group comedian hayuko hapa, lakini ako hapa nyuma.
Sami.
Ndio ameshikanisha mitambo. So apparently anaitwa group comedian. Sami.
Yeah.
Mwingine?
Monica, una favorite?
Mi niko na favorite. I think I like Muna. In as much as we sumbuana. In as much as I feel like he's so mature. No, he's so mature.
Naweza ambia mtu kitu akasirike. Mimi I talk. So naweza ambia mtu kitu akasirike, naweza ambia but Muna does not. Ayekangi kwa roho.
Yeah.
Ndamwambia kitu na nirudishie na tuendelee.
Yeah.
Yeah.
Bedhadi nilikuwa nikutaje.
Usinitaje.
Usimtaje juu amekutaja.
Ananibamba na kitu moja. Hakuna siku yenye tutaikuwa same side. Sawa. Na mimi nadaishanga ule msemo mwenye
that back and forth, back and forth.
Hatutaisikilizana.
Yeah.
Naona. But utapata ile time yenye tukiwa pamoja wawili sa kuna time utapata tu azina ananibambanga juu kuna time tukiwa serious, tuko serious.
Tuko serious, yeah.
Na time ya joke ni joke.
Iko fit.
Iko fiti. Kuna mtu mwingine? Hakuna. Mimi nitaje wangu. Hata mimi in absentia, Mika ni
Mika honorable mention.
Mika kona akili, but that is because pia nimemjua for a bit longer.
Oh, yeah.
Ningetaja watu wengine hapa but poleni sijawajua for that long. It is the way it is. You're not bad people, but it's just better because nimemjua longer. I'm sorry guys.
Napenda nyinyi.
Na ule mmoja, una ule mmoja stand out. Roda.
Inaeleweka.
I think moving on ndo nitajua. Sasa sina favorite.
Una favorite?
I'm still getting to know.
Basing from the two episodes.
Wewe bana nitasema
two episodes haezi make decisions.
Labda watu walivalia ngozi za kondoo.
I'm still getting to know people, but I like everyone in their own different way. The third question is, who's your least favorite person?
Who is the
Mbona mwekee swali hapo?
Least favorite. Tuanze nayo sasa, tuanze nayo.
Tuanze na mimi. Ni Monica tu bado.
Okay, ni sawa. Least and best favorite. Okay.
Lakini
My least favorite. Hakuna. Hakuna.
Mimi ni Monica juu lazima nitusi akikuja. Umeona? Sio umeona?
Nyinyi unajua
episode zote before guys, before tuingie on air kenye napitianga.
Hiyo least favorite.
Ni ukweli kaa pia hauna ni sawa. Ni swali tu za. Unajua ilikuwanga kufungua roho, labda kuna mzee umetaka kuambia haumpendi na umekosa chance leo tulikuwa
Kwa hiyo least favorite tunaweza taja, let's say maybe guests walikuja ama ni. Nauliza.
No.
Sina. Nilikuwa tu nauliza maybe msee mwingine anataka kusema.
Hapana. We? Don't do that.
Acha. Sitaki akose kukuja.
No.
Mi sina. For real sina.
Utaniambia.
Hapana. Nilikuwa nauliza tu.
Atakwambia behind.
Jamani ataniambia. Nataka kujua.
Wacha niruke hizi mbili juu naona nikaa tumeziongelelea. Unless kuna comment ushaipe, but umetuambia comment ushaipewa na mtu about the show.
Yeah.
By the way nimepata comment mob.
Hii swali ni kaa kuna comment yenye ushaipewa, like yenye unajua kuna zile comment zenye hazifikangi kwa comment section, but kuna kitu ushaiambiwa about.
Kuna
so that's the question.
This a podcast tushaifanya. Ilikuwa about Valentine. As in nikienda sasa nikienda kila mahali, hiyo podcast nakunga juu sana. Wasio waliipenda.
Okay.
So as in natakanga nadeshanga wase nikiishia place, Wase wasiniambie tu ati kuna ile podcast mshaifanya, hiyo podcast na nadesha hiyo podcast nilifanya last time ilikuwa kali sana. But hiyo na ina standing kama the best. Kwa podcast zote tushaifanya. Na ukienda nje wase wanaisifungi sana.
Yeah. Okay. Mi kuna comment nishaambiwa, but I think ilikuwa way back nikijoin. Nilikuwa nimejoin tu. Nilikuwa I think ilikuwa personal comment. Nilikuwa naambiwa sijai kuzoea mbele ya kamera. Like
mimi ndo nilisema.
Kuna mwingine ashainiambia pia, wewe uliniambia, sijui ni best pia aliniambia, like wase walikuwa surprised kuniona saa like mbele ya kamera and
Na pia kuna ingine, wale wasee walikuwa kwa podcast walikuwa wakali.
Okay, yeah. Hiyo ni poa.
Victor, Monica, Manu, wakina Mike. As in walikuwa
Hey, and Sami who is not here, bwana.
hiyo time Sami hakukua.
Na namkumbuka, tunambiga juu tuko chwani na simuoni.
Wote sahi as in hapa kila si wote ni wakali. Hakuna, but hiyo time mimi nasema hizo comment, as in nyinyi wase ni wakali na mkiendelea hivyo mnaenda far.
Oh.
Naona na kuna msee alisema hii podcast ine mkicheza mkiwa serious mnaweza kuwa the best in Africa.
Nishaipata negative comment.
Pia hiyo ni sawa. Hiyo hizo tunaweza tuambia.
In fact hizo ndo tunangoja.
Nilikuwa naambiwa ati kuna podcast ingine ham vibe. So nilikuwa nashindwa
By the si uongo, kuna zingine.
sasa sijui, nilikuwa na try kufikiria like ama ni selection of wase wenye tuko atu vibe.
Unajua ni funny kwa sababu hiyo jina vibe umesikia tukianza imetajwa kutoka hapa, vibe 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 vibe.
But I think ilikuwa tu uko mbele mbele, tukianza tu kujuana, kugrow. I think maybe hiyo kuto vibe ni juu maybe hatukuwa tumejuana vizuri, but sahi I know we are on another level and still tunaendelea kukua, kugrow, kuimprove.
Hiyo ni fit.
So pia hizo negative comments hata nikizipokea sizipokeangi na ubaya. Unajua wasee wako na hiyo freedom ya kucomment, ya kukwambia kama show ilikuwa maybe na maybe some hitches, utaambiwa tu mic issue ya maybe kulikuwa na mic issue kwa msee, vitu kama hizo.
Oh.
And mi nawaambia tu I know next time tuta improve, and yeah, tunapokea tu hizo comments zote, whether positive or negative. Yeah, now we move on.
Alafu kitu ingine tunafai tujue ni ati wasi wengi wanatuwatchingi. Ucheki. Wasi wengi wanawatchingi podcast. So wacheni vitu tunaongea, wacheni tuangalie, si ndio?
Yeah.
So before mwende,
Okay. You're done.
Aya, tulia tu, tulia tu kidogo.
tulia. Mbona alifukuzwa church?
Wamama wa kanisa waliona wenye huyu kijana na huyu msichana.
Ilifikaje extent tukafukuzwa church? Oh, mama wa kanisa by the way. Hey.
Mimi nachukia wa mama, mtu wote.
Haya, sawa. Lazima tungeshikanisha vitu zingine hiyo side ya nyuma. So someone has stepped out kidogo, but ni sawa. We are continuing. So the next one is which one?
What do you feel we are supposed to talk about in this podcast that we've never talked about before?
Nini? Me I feel like we nini?
Ni nini
Uko
Ni nini wewe?
mnafanya hapo bwana? Ni nini mnadu hapo?
nini?
Unamshikashika nini?
Ah. Ah.
Ama
Wewe wacha, hapana.
Bana.
Tulia.
Hapana.
Tulia.
Ni venye tu. Okay, sawa.
Sibiki.
Okay. Ilikuwa hii nini iko TikTok? Iko TikTok.
TikTok.
Hebu tume kwa nini? Kwa watu wengi wanauliza about hii podcast ka iko TikTok.
Tuko TikTok by the.
Tuko TikTok.
Yeah, utume kwa nini? Link nitaweka kwa status watu waone.
TikTok yetu inakunga The Take On Podcasts. The Take On, ukiangalia tu ni sisi peke yetu. Ukisearch tu The Take On Podcast ni sisi peke yetu. Na in fact hadi wacha TikTok tuko na YouTube channel yetu sahi.
Ah, hiyo ni fiti.
Yeah, hiyo
Hiyo ni fiti.
nilisubscribe.
Hiyo ni poa.
Mjinga.
Aya, swali yenye tunaulizwa guys.
Kitu kingine, so kwa hiyo swali kuna discussion fulani tushaifanya.
Kitu yenye
Au aliongelelea kuhusu stories za rape nini. Na nikafeel kitu inaweza kuwa fiti kwa sababu the conversation was amazing. Sawa. Nikafeel hii kitu inaweza kuwa fiti kama tukitafuta hawa se hizo ma organization, wasimamizi organization, tukiwa bring, tukiwaleta sasa tuwalete alafu waongelele sasa ndo tujue hizi steps ziko wapi, juu unapata msee amenajisiwa alafu hii kitu inakuja inaisha tu hivyo hivyo, unaona.
Yeah. Yeah. Makosa iko wapi? Inaishia tu hapa tu mbele mbele.
So tulikuwa tunafikiria, nilikuwa nimeifikiria kwa one of the episode tutatafuta wase tukam nao tuonge nao.
Yeah.
That's a good topic to talk about.
Yeah. Yeah.
Juu pia hata watu wenye pia watu angalianga sometimes mtu anaweza kuja hapa maybe kujibamba, mwingine amekuja kuwa educated ama
Yeah.
Yeah.
kukulearn kitu yenye hakuwa anajua. So that is one. Mimi personally, something that I would want probably tuongelele, maybe we have never, Is nutrition. Vitu na kukula foods
Tushaongelelea.
But probably in depth, like venye unasema, like if you can get maybe a specialist or nini.
Ujipa.
Tulikuwa naye.
And that's why I'm saying, and we had interactive, I'm explaining what I would want.
Nine.
It's okay, it is good.
Tulikuwa mimi, ilikuwa episode ngapi hiyo? 40 something. So in fact tulikuwa tunafunzwa sasa.
Hiyo ni poa, hiyo ni poa.
Tulifunzwa. That's why the Take On si like hatuko tu ku entertain peke yake. Pia still bado tuna educate na tuna inspire wasi.
Yeah, so nutrition, health, probably, like I feel kuna vitu nyingi sana zio happen ya watu na probably hakunanga spaces za kuget hiyo information. Kwa siku hizi unaweza tafuta info, zingine tu ni jaba, zingine tu ni speculation, zingine ni
Juu sasa kuna chakula skuli.
Sasa unaona. Sasa unaona.
Gani?
Tulistuliwa hapa. Sitaki ku I'm still young boy.
Gani? Ai.
Haya, so kuna hiyo, so that is me. Kuna msemo mwingine kuna kitu anaweza taka kuongelea.
I think naweza sema pesa.
Oh.
I think we have talked about, kuna pali mmeongelelea finances, ndio? Ama?
Hatujai.
Hamjai. So yeah, I think there's a lot of ways you can invest even as a young person that we have never talked about. So yeah.
And financial management also.
Wallahi tunafaa tufanye hiyo.
That's a good one.
Wallahi.
Yeah. Anyone else?
Monica. Monica ongea hata.
Well.
Aya.
One thing about the whole Take On, hatuwezi fanya unfiltered. So yeah, acha ifike hapo. Hatuwezi fanya unfiltered. In as much as we'd love to like talk about everything else, hatuwezi fanya unfiltered. But we need someone to come and talk about
matters in a raw manner.
Yes.
Nimekupata, nimekuelewa. I get where you're coming from. Okay, sawa.
We need a sex specialist.
Pia hiyo ni, these are things, hizi ni vitu zenye zina affect watu.
No, like
No, It depends on which angle you take it from.
Ni sawa, ni sawa.
It's a legit
Okay, Muna.
Yeah, we have to talk about it.
Unaona
But seriously.
Yeah, she's right to say that.
kuna vitu zenye ni lazima mtaletewa hapa diagram.
We need someone who will talk about sex, someone will talk about alcohol.
Yeah, kweli.
Someone who will talk about just the whole thing about drugs.
Yeah.
Yes.
Yeah.
We also need someone who will talk about, no. Yes. Hizo ni enough. Ndasema episode 100. Ndakuwa na hiyo confidence.
Aya, tutaanzia hizo. But thank you, that's very good actually. And ndio tusaidia watu, we need to go to places where people don't want to go, so that kaa kuna watu wako huko hivyo na wako maybe stuck in places zenye hawezi jitoa, unaweza enda huko watoe ama wasaidie.
Na by the hadi wewe unaweza tuambia hapo kwa comment section.
That's good.
Una feel ni nini tunafai tuongelelee yenye tujaiongelelea.
Yeah, true. According to you. Yeah, that's good. Anyone else? Tusifungie mtu.
I think personal growth and, as Rhoda has said, entrepreneurship. That is something that we have never dwelled on. And also I think careers and education, considering that we're not sure who exactly is watching. There could be someone amemaliza shule recently.
Ukweli.
They don't know what career path to take or what to study. So yes. And also raising awareness issues. We have touched on a few, but I think there's a lot more that we can talk about.
Okay, very good. Endelea bana.
Nataka hata tuongelee mapenzi.
Uko tu sawa.
Uko sawa. Aya, this one is an interesting one.
Haya, twende, tumeacha hizo za kuboresha.
Who would you kill, marry, call after you've killed someone in this podcast?
Ziko tatu. Who would you one kill?
Tuanze na kill. Kila mtu ajibu kill.
Tuseme tu zote tatu.
Kila mtu ukijibu unasema who would you kill?
Who would you kill?
Who would you marry?
Who would you marry?
Who would you call after you've killed someone?
Kulingana na venye umeona watu hapa.
Mimi.
Si ni hapa, si tuko hapa.
Watu wenye unaweza call
Mwenye unaweza ua for your whichever reasons, mwenye unaweza oa for whichever reasons, na mwenye unaweza ita after umeua mse. Like mse unajua anaweza weka siri yako, mzike mwili.
Mi hapo kwa kuua mtu mwenye naweza ita huyu msee. Huyu msee akwanga design fulani. Huyu msee tu ni msee mwenye mkifanya mabaya na yeye, hiyo story inaisha kwako na yeye.
Serial killer type.
Hiyo story inaishia hapo na yeye.
Mzee mgani?
So Patu.
Patu.
So that's kill.
So that's mtu mwenye naweza mcall kama nimefanya kitu kama mada.
Umemada mtu,
Okay.
Yeah.
Marry, kill.
Okay. Sasa bado mwenye unaweza oa na mwenye unaweza Hapa tu si ni hapa.
The same podcast.
Sasa utataja mtu yuko hapa.
Ilikuwa kill.
Umebaki na mbili sasa.
Hujasikia swali, umesikia?
Mwenye unaweza ua na mwenye unaweza oa. Umebaki na mbili.
Sasa hapa ni mwenye naweza ua mwingine.
Huyu umesema ni mwenye unaweza ita ukiwa umeua mtu ndio mfiche. Unaweza weka siri yako.
Yeah, anaweza weka
Sasa mwenye unaweza oa na mwenye unaweza ua.
Mwenye naweza ua sidhani kaa kunaye.
Okay. Sawa.
Mwenye sasa naweza oa sasa.
Pole, hauna options, hauna options.
Ni hawa.
Ni hawa tu wawili. I'm sorry. I'm sorry. Tumia tu your God-given judgment. Ujue kinaweza kuramba in 5 years after marriage.
Guy. Jesus Christ.
Sinasema tu.
Why would you say that?
No, nasema unajua ukitumia macho ya kimwili.
Just by the way.
Hakuna.
Ya kimwili tena ni
Ya kimwili itakudanganya.
Okay. Naweza peana opinions.
Haya sawa. Uko technical buda.
Chague tu.
Ako defensive.
Chagua tu mmoja.
Okay.
Ni one ama two.
Okay, I'm
Kama
Me
giving the opinion kulingana na design.
Opinion. Okay.
Huyu ako sawa juu ni Juu ni mtalkative.
Tumia mic.
Okay.
So ni mtu mwenye you can joke with.
Okay, sawa.
Mnaweza fanya pranks pamoja.
Joking.
Unaweza mpiga na unga kwa uso. Such things. You see?
Unga.
Yeah.
Ni sawa, sawa.
So una get hizo games.
Nakuget.
Oh, game.
Then yeah. Oh, si vita.
Okay.
Games. Then Roda ni cool.
Serious.
Ni mtu mwenye anaweza kupatia maybe ideas. Na ni mtu mwenye maybe anaweza kuambia usave do. Yeah. So for me, cause sijajua unaitwa Monica? Cause sijajua Monica vizuri. I know Roda more than yeye. I can go with Roda.
Ungesema tu Roda tungekuwa tumemaliza.
Ungesema tu kitambo. As in, lazima explain tu.
Haina shida.
Lazima tu
Ni sawa, umeji-explain.
Okay, the next person.
Haya. Muna bwana, tuambie.
Mzee mzima.
Miki hajaongea.
Haya,
Mnahepa hizi maswali,
Wewe Miki ongea kwanza.
Teke teke ni moja moja tu, kwani tunakaa hapa sana.
Mimi kwa kuua.
Muna.
Ndio, sitaki breed ingine kama.
Haya, Muna umemada.
Akwe wa mwisho.
Mwenye naweza pigia after
Ama after umemada msee.
Huyu.
Kweli.
Lakini tena usiro. Naweza jisahau.
Anaweza jisahau.
Ah. Okay.
Sasa mwenye unaoa.
Kuoa.
Pia sio lazima uwaoe. Pia ni option.
Hakuna.
Si ni vile Victoria naiweka. Ati pia si lazima waoe.
Like ni content.
So lazima tu useme.
Oi, ni sawa, haina shida usioe. Kwani ni sawa.
Yako.
Wewe ongea.
Tani yako.
Ongea, ongea, ongea.
Umeshauliwa.
Dead man.
Yuko, yeye ashauliwa.
Bant.
Kama umebant.
Kill mimi that is not in me. Killing hapa tuseme tu mimi siko.
Asili joke. Si ati pia
Wewe unaweza.
Hata joke. Wewe unasema utawamuna.
Wewe unakaa, wewe unaweza.
Wewe ni sawa. Haya, wewe hutauana. Haya.
Unasema utawamuna.
Wewe umesema unadondoa Muna. Sawa.
Bant.
Wait. Someone I would call after killing. Monica, probably. Probably. Mari, open for discussion. Mimi ni kijana mdogo. Open for discussion.
So amesema future plans. Okay, sawa.
Future plans.
Tulikuwa tuna options mbili but ni sawa.
Mbona hizi options zilikuwa ni lazima kwangu?
Wewe ulijiexplain sana wewe.
Kila mtu aseme. Lazima tujue ulikuwa
Hapa
lazima tujue. Lazima ikuwe interesting.
Ulishasema. Ulishasema. Ulishasema uka-explain. Ulisha explain. Sasa sisi hatuko.
Ati ulisema uko na opinion na lazima tunakusikiza na hiyo opinion yako.
Ah, mimi nilikuwa na nini? Hiyo opinion nilikuwa
Wapi? Tuko wapi?
Hamna heshima kabisa.
Tunaweza break hiyo monotony kidogo.
Sawa,
Turuke kwako. Alafu tunaweza ruka kwako. Alafu turuke kwangu tumalizie na yeye.
Sawa.
Tume break monotony. Saa hii hawa wanaume wote ndio break ni nini?
Okay, sawa. I think call after I kill someone, I'd call Monica. I feel like she's anakam creative sana na tu idea.
Naweza kushow. Exactly.
Huyu ni muuaji.
Interesting.
Yeah. Kill, I don't know. Hey, why would I kill anything?
Ona muuaji
I don't have anything.
Wewe tu ndio unaweza ua hapa. Una mada wewe.
Yeah. Hapo kwa marriage, kusema tu kweli mi niko confused. Stories za marriage, I'm not sure what I want, so I don't think.
Mko the same group.
That's nice.
Yeah.
Na Rodney, so
Sawa, Victor.
Hamjui.
probably.
About you.
About me. Oh, mimi si tuko kwangu haya. Pia mimi si uani bro, sijui mbona. Unaua watu na tuko hapa.
Black sheep.
Podcast 50, umengojea 50 uwe mtu.
Wamesema uwe na wamekuforce. Mimi nilikuwa hapa show.
Yako si content yako na reality.
Ukasema
Mimi si uwe mtu. Mwenye naweza ita after nimeua msee tufiche hiyo nini? Odipo. I feel akili zake zinaweza nisaidia kuficha hiyo kitu na itapatikana.
Akifinywa hata ongea.
Huyo hawezi ongea. Huyo ni mrasta. Sasa hapa kwa kuoa.
Tulia.
Hapa ni ngori, hapa ni ngori. Nilikuwa niseme wewe but venye nimesikia wase wanasema wanakuita juu ya kudedisha watu. Inaonekana mimi naweza mara kwa nyumba. Hakuna mtu anajua.
Hata itana alafu ficha.
Mwenyewe na mjui. Anze kusema ati bwana alienda safari. So for that reason, For that reason unaweza kusema tu Rhoda.
Ati bwana arudingi.
To be safe because I love my life. Wewe watu wanakuamini sana na before. I don't know.
Kila mtu anataka amuite bana.
Wacha niache. So hiyo imeisha. Mimi hizo ndo zangu tatu.
Yeah.
We
Zenzi.
umenichekesha leo.
Kwako Mungu.
Tuko kwako Muna.
Si umesema
Muna alafu yeye.
Oh.
Tumalizie na yeye.
Kwa kuua siwezi ua mtu.
Hata mwenye amekuua.
Nimemsamehe.
Atamuaje na ashamuua.
Atanipata wapi?
Ashakufa, hawezi kupata.
Naweza rudika spirits.
Nitakupakua. Kama ukikuwa live nimekupakua.
Spirit ndio itakushinda.
Sasa mwenye utaoa na mwenye utaita after umeua mwili.
Kwa kuoa bado.
Kwa kuoa bado.
Wewe ni mtoto mdogo.
Monica ndo namuita, huoni?
Oh, ukweli.
That's nice.
Unaweza muita mwanze kupiga joke na maiti iko hapa.
Hey. Says a lot about you. Okay.
Hadi mpike ugali.
Na kuku matu tunafaa kwanza kushiba.
Ati ndio hii kitu tuibebe.
So wewe bado kuoa bado.
Hatuwezi beba hivyo.
Haina shida, ni sawa. Monica.
We?
Dondoa.
I can't kill anyone. But the person I can call after killing someone, Rodney.
Wewe ataanza kutetemeka.
Nani? I have known him like long enough kujua hawezi sema kitu ukimwambia. And I mean ni mtoto mdogo. But I would still like marry him.
Ah, oh, sawa.
Unashtuka.
Sistuki. Mbona nistuke why?
Familia mumeona na mnauana, mnafichana mamwili. Anyway, ni sawa, haina ngori.
Utastukaje kwa hiyo familia?
Perfect. At least they trust each other.
That is good, that is good.
Yeah.
Interesting sana. Haya, tumemaliza hiyo. Haya, interesting. Tutaanzia wapi?
Uliza tu kwanza ndio
Haya, sawa. Describe everyone mwenye ako hapa in 3 words. Only 3.
Wow.
Only 3.
Kila mtu ana describe kila mtu.
Una describe, unaanzia huyu unamdescribe na hizi 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3.
Anzia huko, ladies first.
Hey, mnaanza tu hapa kila wakati. Sasa Okay.
Usijali, tunatumia macho ya kimwili.
This is not thought out like sana, so it's just random.
It's random.
Yako, I'd say smart, serious, focused. Yake, I'd say
killer.
Wewe, time yako itafika.
I'd say mysterious.
Very
interesting.
Ya mwisho.
Fun.
Fun. Okay.
Alafu Monica, I'd say is pretty. Okay, pretty. Fun also.
Angasa.
I don't know her. I'm using 2 weeks judgment, so
Unknown. Unknown. You don't know.
Yeah, I don't know her that much, so yeah.
Unknown. Mysterious.
I'm a hit man. Hit man.
But yeah, fun, pretty, and I don't know, smart. Yeah, Missy sure.
Okay.
Okay, yeah.
Sawa, haina shida.
Arjun, I'd say opinionated.
Huh?
Yeah, he's very opinionated. We've done a podcast together.
No, there's no say like.
Daring and fun. Mona, fun. Mr. Vibe, interesting.
Hey.
Mr. Vibe, interesting.
Yeah. And then Rodney, I'd say interesting, intellectual, serious. Yeah, calm. Hizo ndo naweza tumia kumdescribe.
Haya. Interesting. Wacha niruke hapa. We, ayo jina sitatumia, mtafeel vibaya. Intelligent? Tutatumia macho ya I might be wrong. I might be wrong.
You might.
Intelligent, focused and future oriented. Mr. J describe. Omusani. Omusani is a word, eh?
Mm.
Omusani, creative and for some reason mischievous. I don't know why. Unakaa tu hivyo leo. Sijui unakaa tu hivyo leo.
Ni hiyo kofia, ni hiyo kofia.
Unakaa tu hivyo leo.
Monica.
Wrong number,
Mbaya. Mbaya.
humble and cunning. I don't know, I'm sorry. I'm sorry. Okay, nikaa wewe unakaa tu.
Okay.
But not in a bad way though. Omusani pia. Omusani, street smart and wise. Kiwewe tu.
Chini ya maji.
Kiwewe tu.
O mimi.
Kijana, hardworking. Popo hardworking ni kweli.
Sichomi.
Confident. Sichomi, confident and resilient. Cool, calm, collected. Nimemaliza.
Yeah.
Si uongo. Hiyo hujadanganya.
Nimemaliza. Koko, hii ni ngumu.
Smart.
Oh, ni hii.
Sasa mimi nimemjua leo. Smart. Intelligent.
Una smile, nitoke.
Intelligent, kind,
Haya.
fun.
Oh, tuko kwa.
Pretty.
Ati tulia. Ati pretty tulia.
Serious. Fun. Sijamjua sana lakini leo fun. Mr. Vibe. Una hardworking, fun, Mr. Vibe, Carl. Pia unakaa msecretive.
Uko kwako.
Jameni.
Ni jameni.
Syllabus inaenda haraka.
Tunaonekana hadi jameni.
Sasa ndio unajua hata ujui watu.
Exactly. Unaona pia ni kujua ujui watu.
Yeah, inasaidia ujue watu.
Inasaidia kujua msee.
For Rhoda, well spoken, straightforward, and pretty.
Venye tu unaona na macho.
Yeah. Na vile nimemjua hizo few minutes. Victor,
Ni sawa tu, mimi sina shida. Hakuna mahali.
very serious, straightforward. Ukisema umesema. Haunanga to change of mind ama change of heart.
Kiki
And caring.
Okay.
Guy, Mickey, Z, chill. Mickey is so fun.
Fun.
Yeah. And kind. Na anakuanga concerned.
Concerned citizen.
Yeah.
Very.
Sawa.
Arjun. We are solve problems.
Problem solver.
Problem solver.
Fixer.
And kind and very confident.
Confident, yeah.
Muna, stubborn.
Stubborn. Ngoja, star like oh,
Stubborn.
No, yeye ni kichwa ngumu sana.
Kichwa ngumu.
But in a good way.
Okay.
So stubborn, hardworking, very hardworking, and straightforward.
Okay.
For Rodney, calm, a very good listener, and niangalie angalie hivyo. And very extremely caring.
Extremely, extremely.
Ametumia extreme. Hadi akainua mkono.
Haina ngori. Ni sawa.
Extremely.
Extremely.
Yeah, tuko kwako.
Oh. Okay, for me,
Tumia mic.
Wachana na yawa.
Acha kucontrol.
tunaanzia huko.
Na mkono. Sawa sawa.
Okay. Intelligent, pretty.
Nani huyo?
Yeah.
Niko nadhani Victor.
And calm.
Hii kama mnatumia sana.
Kwa sababu ni mcalm. Oni. Then kijana wangu pale
Kijana.
I love ni straightforward.
Hey.
Wewe relax.
Sijasema I love him.
Time yako inafika.
Nimesema I love him
Time yako
Nadhani yeye ni wa hiyo mrengo
straightforward.
inafika.
ingine kaa wewe.
Like ye ni straightforward. Then ni mtalkative, ana yeah.
Hata smile. Kasirika.
And ni inaitwaje ile kuchangamsha mtu?
Hivyo.
Mr. Vibe.
Yeah, Mr. Vibe hivyo vile vile Miki anasema, yeah.
Hii vibe tunaitafutia meaning. Kila mtu ni vibe.
Yeah, ni vibe by the then Miki kwanza swag yake ni nice, it's cool. Then yani kitu ingine ni as inaitwa ni mcalm.
Eh? Nani?
Yeah, ni mcalm.
Na kiherehere muna.
Oh, kila. So.
Then anaka msee ukikaa na yeye unaweza cheka sana, like unaweza furahia, lakini akiwa kwa umati. So ni will I say intelligent?
Ati will I say? If you have to ask.
Yeah, ni intelligent.
Hayuko sure.
Will I say?
Intelligent, yeah. I don't know how to put it, but that can suit there.
Hayuko sure kawe ni muintelligent.
Kuna venye, eh.
Yeah. Then Monica, Pretty, Fun.
Kona upuzi.
Lazima nitumie Pretty, ni mrembo.
Wacha kuexplain ya Muna.
Wewe bwana, mko na mic za whisper, mnasikika, wacheni ufala.
So yeah, and fun then ni
Ni sawa.
Itaki kutoka, eh?
Ni sawa. Muna.
Itaki kutoka.
Imekwama.
Imekwama.
Lakini let me say ni Miss Vibe. Muna!
Hii jina tumeitumia vibaya bana.
Muna!
May misuse.
Muna ni, okay, ni vile sijamjua sana, that's why Muna nimemjua for quite long.
Ah, ina shida. Unknown.
So Muna ni fun. Then ni pia ni problem solver. Na kama ana kitu ya kusolve wanga anauliza watu wengine. So
What?
yeah, and anakanga tu kama we mastermind.
Okay, sawa.
Yeah. Yeah.
Guys, umesikia mimi ni mastermind.
Then
Umesikia?
Sikujua hadi mimi nimejua leo.
kijana wetu wa Manchester ni mcalm. Then anakakuwa na, sitaki kutumia jina vibe juu umesema tunaitumia sana, akakuwa na story. Yeah. Then anakakuwa yeah, hiyo
Migos, Migos hivi.
Kwevu, kwevu.
usanii. Yeah.
Omusani.
Yeah. So yeah, Muna kwako.
Okay, so mi kwangu kila msee, hii ni ya kila msee. Nyi wote mnakonga vibe.
Umekill kila nini with one. That is very bright.
Hiyo ni ya kwanza.
Unaona?
Nyi wote mnakonga vibe. Unaona? So nishamaliza ya kwanza.
Sasa ni mbili mbili.
Roda, as in Roda na msee mwingine mserious. Ushaona ule msee mserious akisema ni hivi ni hivi.
Sawa, venye anakaa.
Mi nasema venye anakaa.
Okay, sawa.
Unaona? Akisema ni hivi ni hivi. Alafu ni mrembo pia, si mnacheki.
Ati tunacheki.
Si mnaona nyinyi wenyewe.
Wewe ongea, jiongelelee.
Okay, kwani wewe si mrembo?
Sisemi sina ubaya.
I need a new sitting partner, guys.
Light skin.
Tulia.
Haya, sawa, sawa.
Unaona?
Sawa.
Alafu kwa Victor.
Nyinyi umechoka tu.
Victor.
Rada.
As in, first of all, Victor ako msee mwingine creative sana.
Bado moja.
Very.
Kwa wale wasee nimework nao, Victor ni msee mmoja mcreative sana. Alafu kuna time anakuanga serious. Na akiwa serious anakuanga serious. As in ule msee mwenye akiwa serious ni serious. Unaona? Alafu Miki anakuanga mjinga.
Wow.
Sitadanganya.
Lakini juu alikuua.
Hiyo ni ya kwanza.
Hiyo ni ya pili.
Okay. Ni ya pili, kila mtu ni vibe alafu asema hivi.
Hiyo ni ya pili. As in, si in bad way. As in yule msee mwenye, okay, Miki na Sami naweza weka same. Na cheki. Ule msee mwenye amenyamaza lakini akitoa point na
No make sense.
Also sio stupid, ni silly funny, ni oh.
ina make sense.
Funny smart.
Funny smart. Okay, sawa. Haya. Okay. Bro, okay.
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 Ngo sawa?
Yeah, tumeingia.
Oh, tusija kumalizia. Kitu ingine tasemaje? Akonga mfani. Acha nimpe hiyo.
Funny. Okay.
Monica. Monica first of all anakonga vibe. Tumejuana, nimemjua sitasema for long lakini for long.
Okay.
Karibu mwaka. Am I right?
Uh-oh.
Mwaka, karibu mwaka.
Sasa hujui anniversary?
Mwaka.
Haya, sawa.
Tulipatana date 14.
Hey.
Valentine's Day.
Last year.
Wow.
Last year.
Last year.
Last year but one.
Last year but one.
Tulia last year.
Last year.
Okay.
Hiyo hadi imepita mwaka, si ndio?
So anakonga vibe ya kwanza, hiyo ni ya pili. Alafu ni msee hadi ni mjinga tu.
Okay, I think it's coming from a place of love. Wanaelewa ukiwaambia.
As in, see in bad way. Sawa. As in, si unakuanga hapa? Na msiki. Tunakuanga, wait.
Mimi,
Ngoja, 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 tulia.
Mimi siko.
Tulia, mnakuanga kwa set. Si ndio? Before tuanze hii podcast, hadi wewe mnaonanga tu. Matusi, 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 matusi before. As in,
Babangu atawatch akisema sikutusingi. Juu yeye ni pastor atanipiga.
Ananitusi, Kunitusi naye ananitusingi hadi kwa simu.
Mbona unadanganya?
Wacha kwanza niseme si mtoto mzuri kabisa. Huyu anakalianga msanii.
Msanii ni ukweli.
Alafu na anakuanga mfani. Unaona? Alafu ni msee mwingine wa kujitolea. Unaona? Ni as in msee wa kusacrifice. Last time alikuja akasacrifice ya wasee hapa kwa letia kinywaji. Unaona? Yeah, so ananibamba na hizo.
Nice, nice.
Rodney, ni boy wangu. Rodney ni msee mwingine akonga vibe, alafu amenyamaza. Alafu ni msee mwenye ako na akili.
Fiti, fiti. Unadai unauliza kitu wengine hawana akili.
Man.
Sijasema huna akili.
Uko sawa, uko fiti, uko fiti.
Lakini ako afadhali kwa hii.
Okay.
As in kwa hii base wase wako na akili tu ni watu wawili.
Okay,
Roda na Rodney.
Mimi na wewe.
Roda na Rodney ndio wase wako na akili. Mike, by the way, acha niseme wakina Mike. Mike ni mjinga, kitu ya kwanza mimi nitasema. Kitu ya kwanza ni mjinga. Ya pili ako na vibe. Ya tatu ni mcreative.
Very creative.
Anaweza ingia set, wacha tuone.
Anaweza chukua mic aingie set.
Tutaona. Anyway, sawa.
Mic iko wapi?
Tuko kwako, Rod.
Rhoda, observant and focused and calm. Victor,
Ikam mnatumia sana.
Creative, witty, and easygoing.
Mbona hujatumia?
Vicky, funny, mysterious, and calm.
Ngoja.
Miki ni calm.
Miki anangojeanga zake kama ametulia, ni kama ni kesi.
Ndio kama. Uko kama.
Nikaa nangojea wewe tufanya tu makosa tu.
Kwani kuna vitu vingine mnakosea kosea ama?
Ah, si macho ya mtu venye unaona.
Miki. Msichana za ua.
Ndio tulia.
Calm-ish.
Calm-ish.
Monica, loyal, empathetic, and easily approachable.
Nilijua hiyo.
Arjun, sitaki kusema five.
Nataka kusema vibe.
Nimesema sana.
Nimesema sana.
Open, funny, a bit extroverted, but si sana.
Okay.
Yes. Muna, hapo kwa extroverted.
Extrovert.
But also confident and very bold.
Eh?
Bold. Bold.
Bold, bold, bold. Unajua bold inamaanisha nini?
Ameitwa bull.
Oh, amesikia bald.
Muna
Amesikia
Nilikuwa nimesikia ni kama amesema boy.
Muna.
Oh, hapana.
Ati amesema?
Mwambie ni tu kitu mzuri ameitwa.
Nikashindwa, wait. Nikashangi.
Haya, tunaendelea. Rodara, tuambie the next one.
Aya, so this next question tutaijibu in two sections. So ukijibu nitakuwa nakukumbusha unasema. So the first one is, who is the best dressed, who is the least well dressed, who is the funniest, and who is the smartest? Yeah, we start with Rodney. Who is the best dressed?
Mmewekwa hivi. Saidi. Saidi.
Msijali. Hizi maswali zimetupata tu leo.
Mike, hizi ni swali gani ulikuwa unaandika?
Hapana, ajibu.
Mimi siko kwa TV.
Acha nipatie.
Unaleta keki.
Wanaume
Cheki tumekata.
Lakini mbona yaani umechukua lemon?
Huu ni Muna ndo aliselect lemon, imagine.
Kuna lemon. Ba. Hii nakupea juu. As in
Una ameshika Rodney.
hii hapa.
Umeona?
Oh,